Miongoni mwa watu ambao wanashutumiwa kwa mauaji ya aliyekuwa msanii wa Bongo Flava nguli huyu Mandojo ni walinzi wa kanisa. Kwa mujibu wa rafiki wa karibu kabisa wa Mandojo ambaye naye anaishi Dodoma, anasema kuwa mapema sana asubuhi mke wa Mandojo alimwambia kuwa mumewe amemwaga kuwa anaenda kutubu kanisani. Kitu ambacho kinatajwa kuwa kinamfanya bwana Mandojo aende kutubu ni kwamba alikuwa na matumizi ya pombe ambayo alipelekea sana kugombana na mkewe. Sasa siku hii asubuhi hatujui alikuwa katika hali gani, lakini alimwaga mkewe kuwa anaenda kutubu kanisani. Kwa bahati mbaya kabisa, alipofika kanisani, katika mazingira yake inaonekana walinzi wa kanisa hilo ndio walimpiga wakidhania kuwa ni kibaka. Swali la kujiuliza ni kwamba kuna watu special ambao wanapokelewa kanisani? Kuna mavazi maalum ambayo yanaruhusu mtu anatakiwa avae vipi ili aingie kanisani? Na hapa sizungumzii kuvaa vibaya, yani kuvaa labda nguo fupi kwa kina mama na pengine kutembea nusu tupu. Mtu tu labda pengine akiwa na mavazi yanaonekana ni ya kifukara haruhusiwi kuingia. Muonekano wa mtu pia una shida na kuingia kwenye makanisa haya. Hii inayumbisha imani nzima ya dini ya Kikristo na madhehebu yake, kwani kumekuwepo na uthamani sana wa watu wa aina fulani kuingia kanisani. Pengine Mandojo huyu huyu angeingia kanisani hapo akiwa na gari, sina shaka kwamba angepokelewa kwa bashasha na heshima kubwa na walinzi wale. Lakini mtembea kwa miguu ambaye anaenda kanisani siku ya Jumapili asubuhi akiwa anaungana na waumini wengine wa kanisani anapigwaje? Je, Yesu hakuwahi kutembea na walevi na wenye dhambi ili awahubirie maneno ya Mungu? Je, ni jambo gani zaidi ambalo alilifanya ili kuhisiwa kwamba ni mwizi ndani ya nyumba ya ibada? Maswali haya yamekuwa yakizunguka kwenye vichwa vya watu wengi sana, na wakisema kuwa huu ni uonevu. Kwa bahati mbaya zaidi ni kwamba watu hawakumjua kama ni Mandojo, msanii ambaye anapendwa na watu wengi sana nchini Tanzania, ambao walikuwa wamekulia enzi zile za Bongo Flava imechukua kasi sana. Huyu ni mmoja wa wasanii pacha akiwa na mwenzake Domokaya. Huenda nyimbo kama Dingi, Nikupe Nini Mpenzi wa Knock Knock zitakurudisha kwenye kumbukumbu kwa Mandojo ni mtu wa aina gani. Wakati Domokaya akipiga maneno yake na kuchana na kuimba kwa mbwembwe, Mandojo alikuwa akipiga gitaa na kusubiria kupiga back vocal za chorus. Ni nadra sana Domokaya kuonekana peke yake, mara zote alikuwa na Mandojo. Kumbe utofauti wa makazi ndio uliosababisha watengane kidogo mpaka siku ya tukio kutokea. Mandojo ni mkazi wa Dodoma, lakini Domokaya ni mwana Dar es Salaam. Haya yanaongelewa kwa uchungu na Domokaya ambaye anasema tarehe 22 mwezi huu huu ndio ilikuwa birthday ya rafiki yake Mandojo, na hawezi kuamini kama ameondoka. Ukatili wa kifo chake ndio unaotupa inawapa shida mashabiki wengi sana, ambapo mtandaoni kuna comment nyingi zimeongelewa na mashabiki hao pindi tu picha ya Mandojo ilipoonekana. Lakini ifahamike kuwa hata alipopigwa na kupelekwa kituo cha polisi, polisi nao hawakujua kama ni Mandojo. Pengine wangejua wangemhudumia tofauti. Swali kwenye taasisi hizi mbili, yani kanisa na polisi, Yamekuwa makubwa na lawama hawawezi kuzikwepa. Je, walivyompokea Mandojo polisi ndivyo wanavyopokea raia wengine ambao wanapigwa kwa kusingiziwa wezi? Nini kifanyike basi na nani alaumiwe hapa? Kati ya kanisa, kituo cha polisi ama Mandojo mwenyewe? Comment hapo chini na usisahau kusubscribe, kulike na kushare makala hizi ambazo tunakuletea hapa kwenye channel yetu ya The Hint kila siku. Asante.